Friend, you are at danger.
Rafiki zangu, uko katika hatari.
Amen.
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 You will be coming to church crying, praying,
Unakuja kanisani kulia, kuomba,
but nothing will happen
lakini hakuna chochote kitafanyika
because of the word from your tongue.
kwa sababu ya maneno yanayotoka katika ulimi wako.
Maneno gani ambayo inatoka kwa ulimi yako?
Yes.
Na ni nini ambayo unatamka? Amen.
Amen.
Tunaangalia mtumishi wa Mungu anaitwa Yeremia. Yeremia akawa anaitwa na Bwana. Biblia inasema akamwambia Mungu ya kwamba sijui kuongea, sijui kutamka, sijui kunena. Hiyo ni chapter 1 verse 9. Lakini Mungu anamwambia, nitaweka maneno kwa kinywa chako.
Yes.
Nitaweka matamshi kwa ulimi yako.
Yes.
So that you will have a say.
Amen.
Ili uwe na maneno ya kutamka.
Yes.
Ukienda mahali kutamka, watu wataweza kukusikiza.
Yes. Amen.
Mungu hakuweka maneno ya umbea kwa Yeremia.
Yes.
Mungu hakuweka maneno ya uchafu kwa Yeremia.
Yes.
Mungu hakuweka maneno ya uovu kwa Yeremia.
Yes.
Bali aliweka maneno ya kubariki.
Amen.
Na akasema utaenda kwa mataifa.
Yes.
Ili utakaponena wataweza kukusikiza.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maneno ya ulimi.
Amen.
Yeremia anamwambia Mungu hapana. I don't know. Can you read it? Verse 9 only.
Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Yes.
Yeremia 1 mstari wa 9. Inasema, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Amen.
Amen.
Nimetia maneno yangu kwa kinywa yako. Hapa ni Mungu anaita Yeremia rasmi. Ndio maana iko chapter 1. Anatafuta Yeremia ili aweze kumtuma kwa mataifa. Jinsi wewe uliweza kuitwa na Mungu akasema toka uache kuishi maisha ya mataifa na uanze kuishi maisha ya wokovu.
Yes.
Yesu akakukomboa.
Yes.
Ukaombewa maombi ya toba.
Yes.
Na ukatubu na ukaokoka. Wengine walibatizwa lakini wakajazwa na roho ya Bwana.
Yes.
Sasa Bwana akaweka maneno kwa kinywa chako.
Amen.
Na Bwana alipoweka maneno kwa kinywa chako, anataka hiyo maneno ianze kutembea ikibariki.
Yes. Amen. Yes.
Na akamwambia utaenda kwa mataifa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama tunaendanga kwa mataifa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninajua kuna watu walibarikiwa, Bwana amewajalia ili wakaweze kupata kunena na watu wa mataifa. Hata kama uko Kenya unaweza kunena na watu wa Mombasa.
Yes.
Hata kama uko Uganda unaweza kunena na watu wa Uganda.
Yes. Amen.
Hata kama wewe uko Dubai unaweza kunena na huyo wa Dubai.
Yes. Yes.
Na mwambie sikiza neno la Bwana.
Yes.
Ameweka kwa kinywa changu ili ukaweze kubarikiwa.
Amen. Yes.
Ninataka ninene na watoto wa baba ambaye wako kule Dubai, wako kule Qatar, wako kule Canada.
Yes. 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 Yes.
Bwana amesema ya kwamba amekupatia maneno katika ulimi yako.
Yes. Yes. Yes.
Kule sehemu ulipo, usirudi nyuma dada, usirudi nyuma.
Yes. Yes.
Ambaye yuko Canada, ambaye yuko Italy, ambaye yuko Australia.
Yes. Yes. Yes.
Bwana anasema ya kwamba alikupa maneno ya unabii katika Yeremia chapter 1 verse 9.
Yes. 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 Yes.
Amesema ya kwamba ameweka maneno ya kutamka kwa ulimi wako.
Yes. Yes. Yes.
Kule ulipo, mwambie watu Yesu anaweza.
Yes. Yes. Anaweza.
Yerusalemu kuna Mungu.
Yes.
Yerusalemu kuna Bwana.
Yes.
Utakaponena, Bwana atatenda.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ezekiel chapter number 37.
Yes.
Ezekiel 37 mstari wa 7. Mstari ule wa 7. Bwana ananena na Ezekieli. Let's go very fast, my dear. Ezekiel chapter 37. Praise the Lord.
Amen.
Bwana ananena na Ezekiel.
Yes.
Anamwambia Ezekiel, hebu tabiri jambo.
Yes. Yes.
Ezekiel 37.
Oh. Nitasoma kwa uwezo wa
I feel my time is over.
Yes.
Can you read very fast?
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
37 verse 7.
Nitasoma Ezekieli 37 mstari wa 7.
Yes.
Inasema, basi nikatoa unabii kama nilivyo.
Yes. Soma mstari wa 3 kwanza.
Amen.
Yes.
Nitasoma mstari wa 3.
Yes.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe.
Mstari wa 7.
7 inasema, basi
No, mstari wa 4.
4, nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7, basi nikatoa unabii kama nilivyoamuriwa hata.
Akatoa unabii jinsi Bwana alimwamuru, akamwambia Yeremia, Ezekieli, hizi mifupa mikavu yanaweza kuishi tena.
Yes. Yes. Yes.
Ezekieli akiwa na hekima ya hali ya juu akamwambia, wewe uko na jibu, wewe unaelewa Bwana, wewe ndio unayejua.
Yes. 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 Yes.
Na Bwana akamwambia, basi toa unabii ili mifupa ikaweze kuishi.
Ah. Ah. Yes.
Yeremia, Ezekieli anasema, basi nikatoa unabii jinsi Bwana alinielekeza.
Yes. Ah. Yes.
Haleluya.
Amen.
What happened? Baada ya kutoa hiyo mstari wa 7.
Tunaendelea. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na kishindo kikuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akatoa unabii.
Yes.
He prophesied the way he was instructed by God.
Yes. Vile alivyoongozwa na Yes.
Na alipotoa unabii, maneno ya kinywa ilikuwa na nguvu, maneno ya ulimi ilikuwa na nguvu, ilikuwa na uwezo ya kumwambia mifupa, ninataka ukaweze kuishi.
Yes. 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 Ah.
Hii mifupa ni wapi?
Yes.
Hii mifupa ni gani?
Yes.
Soma mstari wa 11 tumalizie.
Mstari wa 11. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii
Akaniambia, mwanadamu, hii mifupa unaona ni nyumba ya Israeli, ni nyumba ya Yeremia, ni nyumba ya Evans, ni Mungu wa Ezekiel, ni nyumba yako, ni nyumba ya Jerusalem.
ni nyumba ya Israeli. Tazama. Yes. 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 Yes.
Hii mifupa mikavu, Bwana anasema ikaishi tena, ikaishi tena.
Yes. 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 Yes.
Nyumba ya Yeremia ikaishi tena, nyumba yako.
Yes. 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 Ah.
Rudia hiyo mstari.
Nitarudia kwa uwezo wa Bwana. Kisha akaniambia,
Akaniambia, mwanadamu,
mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
ni nyumba yote ya Israeli.
Amen.
Unajua sisi ni wana wa Israeli, tunaweza tembea tukijivuna, tunaweza tembea tukiinuana juu.
Amen. Amen. Amen.
Ninaweza tembea nikisema mimi ni headmaster wa shule, ninakula pesa mzuri, kumbe kuna mifupa mikavu nyuma yangu.
Yes. Yes. Yes.
Ninaweza ona ya kwamba mimi ni mwombezi wa ajabu, kumbe kuna mifupa mikavu kwa ndoa yangu.
Yes. Yes. Yes.
Ninaweza kusema kwa benki nina pesa nyingi, kumbe kuna mifupa mikavu.
Yes. Yes. Yes.
Na Bwana akamwambia Ezekieli, tamka jambo.
Yes. Oh yes. Ah.
Wana wa Israeli walikuwa wanaona wanaendelea vizuri, walikuwa wanaona kila kitu iko sawa.
Yes. Yes.
Jinsi hata sisi Jerusalem tunaweza ona nyumba zetu tuko sawa, biashara ziko sawa, kazi ziko sawa.
Yes. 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 Yes.
Basi nataka ujue kuna mifupa mikavu ambayo inakufuata bado katika boma yenu, kuna mambo haisongi.
Yes. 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 Yes.
Siku ya leo nataka utamke kuhusu hiyo mifupa.
Yes. Yes. Yes.
Bwana ameweka nguvu katika ulimi yako.
Yes. Yes.
Wewe mama, wewe tamka jambo, mwambie Bwana, nimekuja, mwambie mfupa ikaweze kuishi.
Yes. Yes. Bwana. Yes. Yes. Ishi kwa jina la Yesu.
Haleluya!
Amen.
Mifupa mikavu ni nyumba wa Israeli.
Oh yes. Yes. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Unaweza ona kwa boma yetu mambo iko sawa. Ndio maana unapata kuna boma watu wanasoma lakini hakuna kazi. Kwa boma wasichana ni warembo lakini hawaoleki, hawaishi kwa ndoa. Hizi ni baadhi ya mifupa mikavu ambayo siku ya leo Bwana ameweka nguvu kwa ulimi yako ili ukaweze kutabiri.
Amen. Yes.
Na mwambie, enyi mifupa ya kwetu, mkaishi tena, mkaishi tena, ndoa za kwetu mkaishi tena, biashara ya kwetu ukaishi tena, biashara ya kwetu ikaishi tena, watoto wa kwetu mkaishi tena.
Yes. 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 Yes.
Na una uwezo,
Oh yes.
kuna uwezo, inawezekana, inawezekana.
Kuna uwezo. Inawezekana. Inawezekana.
Kumbuka Bwana anamwambia Yeremia, nimeweka maneno kwa ulimi yako. Hezekieli akafuatwa, akatafutwa, akawekwa maneno ya kutamka.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Wewe mbona unalialia?
Yes.
Mbona huwezi kutabiri?
Yes.
Mbona huwezi kutabiri kwa ajili ya hiyo maisha, kwa ajili ya hiyo ndoa, kwa ajili ya hao majirani?
Yes. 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 Yes.
Mbona huwezi kutabiri?
Yes.
Tabiri, mwambie mifupa ya amani patikana, njoo ishi, ndoa za kwetu simama, na una uwezo.
Tabiri. Yes. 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 Amen.
Inawezekana, inawezekana.
Amen. Amen.
Bwana anasema tabiri leo juu ya nyumba yako, juu ya ndoa yako, juu ya nyumba yako, nyumba ya Israeli ikaishi tena, hiyo kazi ikaishi tena, hiyo ndoa ikaishi tena, hiyo biashara ikaishi tena.
Yes. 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 Katika jina la Yesu.
Uko na nguvu katika ulimi, uko na uwezo ya kutamka na itendeke.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Ukiwa na imani inawezekana, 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 inawezekana.
Yes. Amen. Inawezekana. Inawezekana. Inawezekana.
Unaweza tabiri na Bwana atende.
Yes. Yes.
Ninakuombea leo, utabiri na Baba atende.
Yes. Yes. Yes.
Wewe utabiri na Baba atende.
Yes. Yes.
Ukisema ugonjwa wangu uniachilie, na Baba atende.
Yes. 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 Yes.
Ukisema ndoa yangu simama, inawezekana.
Yes. Yes. Mama. Inawezekana.
Ukisema pesa ipatikane, inawezekana.
Yes. Pesa. Yes. Inawezekana.
Ukisema maisha badilika, inawezekana, inawezekana.
Yes. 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 Inawezekana. Inawezekana.
Ninaona watu wakitabiri, ninaona watu wakiinuliwa, ninaona watu wakipiga hatua, watu wanafurahi, watu wanajenga.
Yes. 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 Yes.
Ukitamka inawezekana.
Yes. Inawezekana.
Oh, my Redeemer, my Redeemer.
Oh yes. Oh yes. Yes.
God can force Pastor Evans
Mungu anaweza kumlazimisha Pastor Evans
to stop preaching so that you receive, so that you prophesy, ili utabiri.
ili aweze kuhubiri, ili uweze kupokea, ili ukatoe unabii. Yes.
Bwana ananiambia kuna mtu anahitaji kufunguliwa, lakini anauoga, hajui kutamka.
Yes. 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 Yes.
Tamka, mifupa mikavu ishi tena, na inawezekana.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Inawezekana. Kwa jina la Yesu. The name of Jesus Christ.
Inawezekana.
Inawezekana.
Ukiwa na imani, Baba anaweza tena, Baba anaweza tena.
Yes. Anaweza Yesu. Anaweza Yesu.
Ukiwa na imani, Baba anaweza tena.
Yes. Anaweza.
Sidhani kama Mungu anaweza kukuaibisha.
Yes. Yes.
Ukuje kanisani ujitabirie, na mama atapokuja aseme pokea mwanangu, Bwana amewachilia kibali.
Yes. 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 Yes.
Pokea mwanangu, Bwana amewachilia kibali.
Yes. Yes.
Funguliwa mwanangu, Bwana amewachilia kibali.
Yes. Yes.
Inuliwa mwanangu.
Yes.
Hata kama boma yenu watu haelewani, amuelewani, nataka
Yes. Yes. Yes.
Mikavu katika boma yenu, achilia, achilia watu waelewane.
Yes. Yes. Achilia. Achilia. Yes. Yes. Oh, Jesus.
Hata kama boma yenu watu hawaelewani, hamwezi kaa pamoja, nataka nikwambie inawezekana.
Yes. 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 Inawezekana.
Mifupa mikavu iwe na nyama, iwe na mafuta, na inone na ipanuke, iwe bonge, iwe bonge, hiyo biashara ipanuke, hiyo kazi ipanuke, hiyo biashara ipanuke, hiyo ndoa panuka, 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 panuka.
Yes. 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 Panuka. Yes. Panuka. Yes. Panuka. Yes. Panuka. Panuka.
Oh!
Yes.
Inawezekana, inawezekana.
Inawezekana. Inawezekana.
Uko na uwezo, uko na uwezo ya kuibadilisha hiyo hali unayopitia.
Yes. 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 Yes.
Uko na uwezo, unawezekana.
Yes. Inawezekana.
Ninajua kuna watoto wa Baba Emmanuel wako sehemu za nje, unaweza kuwa umekosa amani.
Yes. Yes. Yes.
Nataka nikwambie una uwezo katika ulimi ya kutamka jambo, ya kutamka jambo na iwezekane kwa uwezo wa Bwana, kwa imani ya Bwana, kwa nguvu za Bwana.
Yes. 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 Yes.
Ninaombea upokee, pokea hiyo uwezo kwenye ulimi, pokea.
Pokea. Pokea. Yes. Pokea.
Sijui kama kuna mtu ambaye yuko tayari kutabiri jambo kwa ajili ya maisha yake. Sikia, sikia. Ezekieli alipoanza kunena, mifupa haikungoja amalize matamshi yake.
Yes. Yes. Yes.
Alipoanza kunena, enyi mifupa mikavu, zikaanza kutafutana.
Yes. Ah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninajua kuna mtu anataka kutabiri kwa ajili ya maisha yake.
Yes. Yes. Yes.
Kama unataka kutabiria, songa hapa mbele, maana muda wetu umeisha.
Yes. Yes. Oh yes.
Songa hapa mbele kama unataka kutabiria, na useme mifupa ya kikwetu ishi tena, mifupa ya ndoa ishi tena.
Yes. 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 Yes.
Mtumishi wa Mungu atakuja, atakutamkia, atasema iwe hivyo na ikawe hivyo.
Yes. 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 Iwe hivyo. Yes.
Atakuja kusema hiyo amani ipatikane na ipatikane.
Yes. Yes. Patikane. Patikane.
Atakuja kusema hiyo ndoa isimame na isimame.
Yes. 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 Amen.
Anza kutabiri, hata kama uko nyuma, anza kutabiri.
Yes. Yes. Yes.
Hata kama uko mbele, anza kutabiri.
Oh yes.
Mtu atabiri, mtu atabiri.
Yes. Yes.
Enyi mifupa ya kikwetu, ya kikwetu, anza kuishi.
Yes. Yes. Oh yes.
Mifupa, mifupa, anza kuishi.
Yes. Yes.
Mifupa, mifupa, mifupa ya ndoa, anza kuishi, anza kuishi, anza kuishi.
Oh yes. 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 Yes.
Wewe huwezi kuwa unakosa kazi. Watu wako na kazi, watu wako na kazi.
Yes. Yes.
Kwani hizi kazi zenye ni zako? Mwambie Bwana, enyi mifupa mikavu ya kukosa kazi, niachilie, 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 niachilie. Mifupa, mifupa, ishi tena, ishi tena, ishi tena.
Yes. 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 Oh yes. Yes.
Inaweza kuishi.
Inawezekana.
Oh, kuna mtu ajitabirie isi ya kubembelezana. Wewe ndio unajua shida yako, wewe ndio unajua boma yenu, wewe ndio unajua matatizo yako. Anza kujitabiria, mwambie mifupa mikavu anza kuishi, kila roho ikuachilie, kila laana ikuachilie, kila vita, mishale, toka, toka.
Yes. Yes. Katika jina.
Mifupa mikavu, mifupa mikavu ianze kuishi. Mifupa mikavu, mifupa, mifupa, anza kuishi, anza kuishi. Mifupa, mifupa, anza kuishi.
Yes. Yes.
Oh, anza, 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 anza kuishi.
Yes. Oh yes. Yes.
Mifupa, mifupa, anza kuishi.
Yes. Oh yes.
Mifupa ya fedha, Ya ndoa, anza kuishi.
Yes. Ishi.
Oh.
Oh, yes.
Fungua tu moyo wako, mwambie tu Bwana, imetosha, imetosha, imetosha.
Imetosha. Imetosha.
Mwambie tu Bwana.
Oh yes.
Biblia inasema moyo uliopondeka, moyo ulionyenyekea, ndipo Mungu anaingia ndani yake, anaanza kuachilia.
Oh yes. Yes. Oh yes. Yes.
Fungua tu moyo wako, fungua tu moyo wako, endelea tu kumwambia Bwana, endelea tu kumwambia Bwana, endelea tu kumwambia Bwana.
Oh yes.
Nenda sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Hakika ni yeye mwaminifu, utabaki kuwa Mungu. Sakata takababa. Yeah. Baba, nainua mioyo yao Bwana. Oh, Yesu. Nyenyekea tu mbele za Bwana. Nyenyekea tu mbele za Bwana. Mungu ni mwaminifu. Yesu.
Mwana wa Mungu umetukuka, ni wewe, ni wewe Bwana. Mwabudu Bwana tu, maana anaweza, hakuna mwingine kama yeye. Uliyetupa uhai, ni wewe Bwana, ni wewe ninakupenda. Ni wewe Yesu, mtenda miujiza ni wewe Bwana, ni wewe Yesu. Wewe ni wewe, na utabaki
Yesu, utabaki kuwa Mungu.
Unayotenda kwangu yananishangaza, na utabaki kuwa wewe. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, maana anatosha. Oh, mimi kama mwanadamu nashindwa, lakini wewe Yesu haushindi kamwe. Bwana, utabaki kuwa, na utabaki kuwa Yesu, na utabaki kuwa, Yesu, utabaki kuwa Bwana, na utabaki kuwa.
Imetosha.
Unatosha Yesu.
Imetosha.
Imetosha.
Vile ulitangaza mwaka huu, Jehova, ni mwaka wa kurejeshewa.
Yes. Oh yes. Yes.
Ninaomba funguo zetu tukafungue kila popote Baba tutakapoingia, tupe kibali, naachilia kibali ndani ya watu wa Mungu.
Yes. Fungua Yesu. Yes. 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 Achilia. Achilia.
Pokea kibali, pokea kibali, kibali cha kazi, kibali cha fedha, kibali cha amani, kibali cha kazi.
Pokea. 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 Yes. Pokea.
Popote utakapoingia, nakupa kibali, nakupa kibali.
Pokea. Pokea. Pokea.
Roho ya rejection ninaiondoa, roho ya kushindwa, roho ya magonjwa ninaiondoa, ninaivunja, naikemea katika
Pokea. Pokea. Ondoa. Yes. Yes. Ondoa. Vunja. Kemea. Jina la Yesu Kristo.
vile ulimpa mtumishi wa Mungu Yeremia maneno mazuri ndani ya ulimi wake.
Yes. Oh yes.
Siku ya leo achilia maneno ya baraka, maneno ya kuinuliwa ndani ya ulimi za watoto wako, wapate kubarikiwa na kuinuliwa, na sifa na utukufu zitakurudia, maana wewe ni Ebeneza.
Achilia Yesu. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ndio Yesu. Oh yes.
Pokea sifa na utukufu, maana umeponya mtu, umeinua mtu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio Bwana. Umeponya Yesu.
Sote tuseme,
Amen.
sote tuseme,
Amen.
sote tuseme
Amen. Asante Yesu.
amen, amen. Tupate kuketi, tupate kuketi. Hey, inapendeza, inapendeza.
Yes.
Waliochukua